Kuna wimbi la vijana wapya wamekuja ambao sasa hivi nimewaona wana act films za vichekesho, sasa hivi wanatoa kama series. Mfano kuna yule anaitwa Clam Vevo, kuna mwingine anaitwa Steve Mweusi, nafikiri kuna mwingine anaitwa Kicheche. Ukitizama wao karibu kila wiki wanakuwa wana produce filamu zao.
Ndio.
Wale nao unaweka katika grupu gani? Ni katika failures au katika watu ambao labda wameona filamu ya Tanzania haina mshiko mzuri sana, kwa hiyo wamekuja na ideas zao wao za vichekesho, lakini kwa katika mfumo wa series?
Kwanza, miongoni mwa watu ambao sio wasanii au uliowasema wote sio wasanii,
Okay,
au wote uliowasema sio wasanii, ila wao ni wavamizi wa sanaa. Unanielewa vizuri?
nimekuelewa na naweza nikakwambia kwa sababu gani wamevamia sanaa. Kwa sababu wameona sanaa imekwenda ovyo, haina mpango wowote, kwa hiyo wao wamevamia kutafuta maslahi kwa njia zao wao.
Wale ni watu ambao ni watu ambao hawakuwa na kazi,
Ndio, lakini wana vipaji,
hawana vipaji.
kwa sababu sasa hivi wao ndo wanatamba na wanatengeneza pesa nzito kwa kupitia mambo yao wanaofanya katika channel zao za YouTube kwa filamu za vichekesho ambazo ziko katika mfumo wa series.
Kujibu,
Nijibu
wale hawana sanaa, ila wanachokifanya ni kutumia fursa. Unajua smartphone zimekuja kuleta fursa nyingi sana kwa watu.
kweli?
Smartphone zimeleta fursa kubwa sana kwa watu. Ukiangalia wao unawazungumzia ni watu ambao kwanza mimi siwezi hata kwa majina kwa sababu naona ni kama vile nitakuwa unaona. Unajua kuna kutafuta fedha na kuna kufanya kweli jambo kwa heshima ya taifa. Wala hawafanyi kwa heshima ya taifa, hawana chozi la taifa, hawaliheshimishi taifa. Kuchekesha huko mitandaoni, unadhani kunaweza kukapeperusha bendera na nembo ya taifa? Anaweza akapata tuzo zifu, anaweza akaenda akapata tuzo hata huko Marekani. Yaani vile ni vichekesho ambavyo yeye mganga njaa, mgonga ulimbo anavifanya ili ajipatie riziki, ajipatie riziki basi, wala hakuna kitu kingine chochote.
Sawa, hapo hapo
Yaani wala usiseme kwamba
ni sawa, nimekubaliana na wewe, ni waganga njaa, na unasema labda filamu zao haziwezi kuwapelekesha popote katika kupata tuzo.
ndio ndio
Je, katika nyinyi ambao labda mna maproducer ambao mnaamini filamu zenu zinafanya vizuri, ni nani ambaye amepata tuzo
ndio.
Nyumba
nje ya Tanzania au kama Marekani ulivyoitaja?
uhame Yanga, uhame Simba.
Unajua industry sisi nchini kwetu imeanza kuvuma zaidi na kuwa maarufu kabisa kuanzia miaka ya 2000 na kitu, umeona. Na mtu ambaye alikuwa ameshikilia industry kwa Tanzania na Kiafrika Mashariki kuipeperusha bendera yetu sisi pahala popote Afrika alikuwa ni Steven Charles Kanumba, lakini kabla hajaenda viral tayari Mungu akamchukua. Umeona? Sasa hivi maproducer waliobakia wameshindwa kusimama kwenye mstari ulionyooka kupigania masilahi ya taifa kama yule jamaa alivyokuwa anapambana. Mwisho wa siku tumekosa kumpata mwakilishi wa kweli. Lakini kitu kingine kinachochangia ni kwamba ni huu ufinyu wa kipato na soko la sanaa. Manake wako watu nyuma wana uwezo mkubwa sana wa kulifanya jambo kubwa, lakini atafanyaje wakati na capital?